Habari za wakati huu, karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia Toka Zamani TV hapa YouTube. Jina langu ni Shehani Mzaina na nikukaribishe tena kwa mara nyingine leo tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 kutazama namna magazeti mbalimbali ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tuanze kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi leo katika ukurasa wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni siri miradi ya NSSF, ni majengo yaliyotelekezwa mabilioni yamebaki magofu, bosi NSSF afunguka kila kitu, wafanyakazi waibuka. Habari hii kwa undani zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni vipaumbele 7 vya kimkakati kilimo, waziri asema utekelezaji wake umezingatia maagizo ya Rais Samia. Serikali yasema imejipanga kutekeleza kilimo cha umwagiliaji ambacho kina manufaa makubwa licha ya kuwapo kwa changamoto za kimiundombinu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 na wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni maiti yafukuliwa ya kata kichwa yanyofolewa viungo. Habari ni katika ukurasa wa 6. Mwananchi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni jinsi ukoo ulivyokataa wosia wa Dr. Mengi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mashambulizi ya Mbowe kutikisa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia Mwananchi limeandika ujio wa Dangote nchini warejesha matumaini. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni bunge kazini, wabunge wanusa harufu ya upendeleo ajira mpya walimu na wauguzi. Habari kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Uhuru limeandika bilionea Dangote atoa ahadi nzito kwa Rais Samia, ahidi kujenga kiwanda kikubwa cha kuzalisha mbolea nchini, awaalika wafanyabiashara wakubwa kuja kuwekeza Tanzania. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Chongolo ateta na mzee Msekwa asema jahazi la CCM haliwezi kwenda mrama. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini Wizara ya Kilimo yaja na vipaumbele vinne. Vipaumbele gani hivyo? Habari imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ni tume yawasilisha mapendekezo mgao wa mapato ya muungano. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru, kweli daima. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi gazeti hili la leo Jumanne tarehe 25. Tulitazame sasa gazeti la Majira. Gazeti huru la kila siku lenyewe limeandika Spika Ndugai akerwa majibu ya mawaziri yanayotolewa bungeni, asema wakati wote kiti kimekuwa kikivumilia yaende kama yalivyo, awabana mawaziri wa Wizara ya Nishati. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika Majaliwa, watafiti wabunifu ongezeni kasi ya utafiti. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Aagiza habari kutofichwa kwa Watanzania. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Majira ni Samia ateta na Dangote awatoa hofu wawekezaji. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini CCM mara ya wataka vijana kutumia mitandao ya kijamii kuisemea serikali. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Majira. Mgongolwa, Rais Samia Suluhu amewapa faraja wafanyabiashara. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tuligeukie sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe limeandika matumaini mapya, Rais Samia aagiza kiwanda cha Dangote kazi iendelee, mwenyewe ahidi makubwa. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia Nipashe limeandika RC asimulia Rais Samia alivyomkosesha usingizi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika tembo 200 waingia mtaani. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Yaliyomo Nipashe limeandika waziri mkuu asisitiza utafiti ubunifu. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe umeandika WFP yaipatia TASAF bilioni 1.6. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe.
Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Mwinyi, hapa ndipo jina la Mzee Ruksa lilipoanzia. Habari hii ni katika ukurasa wa 4. Kilimo yatoa vipaumbele 7 kuleta mapinduzi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Na katika michezo, Nipashe limeandika Simba ya pania kuishushia hasira Dodoma Jiji FA Cup. Habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Nipashe. Tulitazame sasa gazeti la Jamhuri ambalo lenyewe kauli mbiu yake inasema tunaanzia wanapoishia wengine, ni dili visa feki, yadaiwa kuna mtandao hatari Dar es Salaam, ni wa kughushi vibali vya wageni kuishi nchini, orodha ya wahusika sasa kuwekwa hadharani. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Jamhuri. Jamhuri limeandika Majaliwa awakosha wanahabari. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7. Lakini utapeli wa ardhi, mamia ya wananchi waachwa njia panda. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Jamhuri. Jamhuri limeandika hotuba ya waziri wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inapatikana katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili. Lakini habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Jamhuri ni Deodatus Balile, mwenyekiti mpya wa TEF. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Michezo, Jamhuri limeandika Simba na ubora wao, Chiefs na ushindi wao. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Jamhuri. Tuligeukia sasa gazeti la Jamvi la Habari. Lenyewe limeandika Dangote, mambo yamebadilika Tanzania, ampongeza Rais Samia kwa kuchukua hatua za kuboresha mazingira ya biashara nchini, ahidi kuongeza uwekezaji na kushawishi wengine kuja kuwekeza Tanzania. Rais Samia ahidi kulinda uwekezaji wake na wawekezaji wengine, atoa maagizo kwa mawaziri kufanyia kazi changamoto kiwanda cha Dangote. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Majaliwa wataka watafiti wabunifu kuongeza kasi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mzee Msekwa ateta na katibu mkuu CCM. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Dr. Mwinyi, Scout itumike kujengea vijana stadi za maisha. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Jamvi la Habari. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Jamvi la Habari ni Lea 3 mzunguko wa pili Peri Urban yazinduliwa kanda ya kaskazini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika RC Makala akutana na wazee wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Operation Komesha Uhalifu yaja, hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti haya. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika njoeni muhesabu kombe la Azam Sports Federation Cup ni leo Jumanne, Mwadui vs Yanga saa 10 kamili jioni Kambarage. Wamepangua kifungo FIFA, sasa wana jambo lao. Babra utamu unakuja. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika eti Kane mkubwa kuliko wao, wao nani? Hii ni habari kutoka kule London, Uingereza. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 19. Azam FC yakomaa na Dube. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini Mwanaspoti limeandika makala mbalimbali siku hii ya leo. Limeandika maajabu Yanga, kanuni za TFF, habari ni katika ukurasa wa 17. Ni muda wa kuteta na Mo, habari ni katika ukurasa wa 15. Da Ramos kapigwa chini, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 18 na ukurasa wa 19. EPL yaisha kibabe na VAR, habari hii ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tumalize udukuzi kwa kulitazama gazeti la Sports Extra. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni kuelekea msimu ujao, Gomes aleta mashine 4 za CAF. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra Jumanne ya leo. Lakini rasmi Tanzania kupeleka timu 4 CAF, TFF yafafanua, Yanga Azam za tia neno. Habari hii ni katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra. Sports Extra limeandika Mwadui vs Yanga hawatoki salama, Mugalu akingiwa kifua Simba. Habari hii ni katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra. Sports Extra limeandika Metacha amtibua Mtunisia, Yanga amemtibuaje? Undani wa taarifa hii upo katika gazeti la Sports Extra.
Lakini Nabi apata majembe ya kazi Yanga. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Simba yasitisha mkataba wa beki Mzimbabwe. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra Jumanne leo. Lakini pia Sports Extra limeandika top 5 ligi kuu, Simba na alama 61, Yanga na alama 61, Azam na alama 60, Biashara na alama 45, KMC na alama 41. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Jina langu ni Shehani Mzaina, nikushukuru kwa kuchagua kuitazama Toka Zamani TV siku hii ya leo na kuendelea. Endelea kubaki nasi kwa kubonyeza alama ya like, bila kusahau kuacha mawazo yako kwenye comment, lakini pia tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia kama wewe ni mpya, usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uendelee kupata habari mpya kupitia hapa Toka Zamani TV.